Hello guys, na imani mnaendelea vizuri na wiki yenu, lakini vile vile na majukumu yenu ya kila siku. Na katika siku ya leo ningependa kujifunza moja kati ya mada ambayo imetokana na maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa na watazamaji wa vipindi vyangu vya YouTube. Sasa hii ni kwa manufaa wewe vile vile ambao unanisikiliza katika siku ya leo na hauja subscribe katika YouTube channel hii ya Lazaro Samwel, make sure kwamba una subscribe, lakini vile vile share na marafiki zako ambao ni wafanyabiashara au wajasiriamali, na unaona kwamba mada hii inaweza kuwasaidia haswa wanapo be confused na kuanza kujiuliza maswali kwamba ni kwa sababu gani watu wanalalamika juu ya bei ya bidhaa au huduma ambazo wanaziuza. Sasa kuna sababu zaidi ya nne ambazo zinasababisha watu kuweza kulalamika juu ya bei ya kitu ambacho unakiuza, huduma ambayo unaiuza. Lakini katika somo la siku ya leo ningependa tuende kubase katika sababu nne tu za kwa nini watu huwa wanalalamika juu ya bidhaa au huduma ile ambayo unaiuza. Sababu wengi wanaweza kuwa na complain kwamba bwana, mimi nashindwa kuelewa, kila mmoja akija analalamikia bei hii, kila mmoja akija analalamikia bei ya bidhaa zangu au huduma zangu, nashindwa kuweza kuelewa, lakini vile vile na lose confidence juu ya kile kitu ambacho unakiuza. Nikwambie kitu kimoja kwamba muda mwingine wateja huwa wanalalamika bei ya bidhaa huduma ambayo unauza kwa sababu sio kwamba bidhaa yako haina ubora, lakini unakuta ni kwa sababu ni tabia ambayo wateja au mteja anayo ya kulalamika lalamika juu ya kitu ambacho anakinunua. Sasa hebu tuangalie nini sababu za watu kulalamika ambao nasema ni wateja katika bidhaa yako, katika biashara yako, kulalamika juu ya bidhaa au huduma ambayo ni sababu ya kwanza kabisa tunasema kwamba ni ile wateja kutokuweza kuona thamani ya kile ambacho unakiuza. Katika biashara ukiona mtu analalamika juu ya bidhaa au huduma ambayo unaiuza kwamba bei ni kubwa sana, tafsiri nyingine nyepesi ni kwamba yule mteja bado hajaona uthamani wa kile ambacho unakiuza. Na ndio maana inaweza kuwa ni sababu nyingine kwamba analalamika, anaona kwamba mbona hii bidhaa ambayo inauzwa kwa bei hii hastahili kwa kiwango ambacho nakitoa, au mtu anaanza kuona kwamba kitu ambacho nakitoa kina thamani kubwa kuliko bei, kuliko kitu ambacho napewa, kwa sababu ndo kawaida huwa inakuwa hivyo. Mtu akianza kulalamika juu ya bei ya kitu ambacho unamuuzia, bidhaa au huduma ambayo unamuuzia, tafsiri nyingine ni kwamba thamani ya hela yake bado anaiona ni kubwa kuliko thamani ya kitu ambacho unamuuzia. Na muda mwingine inawezekana ikawa ni makosa yako kwamba umepeleka bidhaa yako sokoni na kufanya promotion au advertisement za kutosha kuweza kuweka watu aware juu ya kile ambacho unakiuza. Sababu ya pili ambayo inaweza kusababisha wateja au watu kuweza kulalamika juu ya bei ya huduma au bidhaa yako ni kwamba haujajenga brand yako na biashara yako. Katika brand kuna aina nne za branding, na moja kati ya aina hizo nne tunasema kuna personal branding, kuna business branding, kuna corporate branding na vile vile tunasema kwamba na nyingine nimeisahau, lakini kuna ziko nne. Sasa kwenye personal branding pamoja na business branding au tunasema product branding ni moja kati ya branding ambayo ni muhimu sana katika kitu ambacho unakifanya, hasa katika biashara. Wewe kama mfanya biashara ni lazima uweze kujibrand wewe kama ambaye ni mmiliki wa biashara, lakini lazima vile vile uweze kuibrand biashara yako. Na katika kujibrand lazima uweze kujiuliza katika kila kwamba mimi katika biashara ambayo naifanya au katika soko ambalo nipo, nataka niweze kuelewa kwa kitu gani, nataka niweze kusimama watu wanielewe kwa kitu gani sana sana. Kwa sababu nasema katika biashara ili uweze kujenga brand lazima uweze kuwa na utofauti fulani, uweze kuwa na competitive advantage, kwa sababu kitu ambacho unafanya sio unafanya peke yako, kina watu wengi ambao nasema ni rivals au washindani katika soko. Kwa hiyo ni lazima utafute kitu ambacho uta stand out katika soko na watu waweze kufahamu. Kwa sababu ukiangalia leo hii ni kwa sababu gani watu hawalalamiki juu ya bidhaa za Apple? Ni kwa sababu gani kuna watu ambao hawalalamiki juu ya bidhaa za Samsung? Inawezekana wapo wanaolalamika lakini wachache, lakini wengi ambao wanatumia bidhaa za Apple na wanazipenda ni kwa sababu ndani ya bidhaa za Apple kuna tofauti ambayo hupatikani katika makampuni mengine ya utengenezaji wa simu. Sasa wewe kama wewe, ni kitu gani ambacho utaweza kusimama nacho katika biashara ambayo unaifanya au katika bidhaa huduma ambayo unaiuza, kiasi kwamba uweze kumfanya mteja asiweze kulalamika juu ya bei ya bidhaa au nani ambayo unaiuza au huduma ambayo unaiuza? Kwa sababu muda mwingine watu wanalalamika kwa sababu brand yako ni ndogo, brand yako bado haijashiba, hujatengeneza brand ikawa ina nguvu sokoni. Sasa build brand yako, na brand yako utaisimamisha kwa sababu kujiuliza na kuambia kwamba jiulize unataka kusimama na nini sokoni au unataka watu kufahamu kwa kipi sokoni, alafu piga kelele kwa kile kitu katika zile bidhaa au huduma ambayo unaiuza. Ni kitu ambacho ni muhimu sana sana kuweza kukizingatia. Namba tatu, hana tofauti na wengine. Kitu kingine ambacho inaweza kumfanya mteja aweze kulalamika juu ya bei ya bidhaa au huduma ambayo unaiuza ni kwamba muda mwingine anaweza kuona kwamba hii kitu kipo sehemu zingine. Sasa na sehemu zingine wanauza bei ya bei fulani. Inakuwaje huyu ananunuzia bei hii alafu nakuta kwamba kitu hiki kipo kwa wengine vile vile? Hiyo sababu nyingine mimi naweza fahamu mtu aweze kulalamika kwamba wewe unaniuzia mimi kitu labda shilingi 20,000. Lakini mbona kitu chako Kipo kwa mtu mwingine hakina tofauti yoyote, kwa nini uniuzie kwa hela? Lakini endapo mtu anakuta kwamba kitu ambacho nakiuza kina tofauti mkubwa na ule tofauti hawezi kupata sehemu nyingine, ni ngumu sana kuweza kucomplain juu ya bei ya bidhaa huduma ambayo unamuuzia. Kwa hiyo ina maana nyingine kwamba mfanyabiashara, mjasiriamali, ni lazima katika biashara yako unapofanya market research ya kitu ambacho utaweza kuintroduce katika soko, jaribu kuweza kutafuta namna yote ya pindi unapo introduce ile bidhaa au huduma yako uweze kuwa na tofauti ambao utafanya uringe kwa bei au bidhaa utakuwa nayo ambayo utakuwa nayo. Ni cha msingi sana sana kuweza kuzingatia.